Chai ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Unamtuliza kwa maneno mazuri ambayo Bwana ameyatia katika kinywa chako. Haleluya. Na yanapotiwa katika kinywa chako na kuyatekeleza, wale majirani nao kule ama wale ndugu zetu ambao hawajaokoka wanakutizama mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapotizama mwenendo wako, maneno yako ni mazuri, si ya kukwaza, si ya kuudhi, si ya kubomoa, ni maneno yenye ufalsafa wa kujenga. Haleluya. Basi pia nao wanavutiwa, na mwisho wake wanasema, huyu ndugu ama huyu mama ni kweli tumejua ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana ametia maneno ndani ya kinywa chako na unatamka maneno yaliyo hai. Isaya 6:6 na 7. Tunaona pale ya kwamba Isaya alikuwa na kinywa kichafu. Ndio tukaona ya kwamba ndugu yetu Job pale anagusia. Hebu soma hapa.
Isaya 6 kuanzia mstari wa 6.
Naam. Ndio.
Kisha mmoja wa maserafi
Naam.
wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto
Ndio. Naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo
mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo kutoka juu ya madhabahu.
amelitwaa. Ndio. Naam.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili nimekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
Akanigusa kwa kaa hilo. Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta hapa kinywa cha Isaya kimeguswa na kaa la moto, kinatamka maneno mazuri. Mke wangu vile ulivyo mweusi nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nakupenda vile ulivyo. Mume wangu ninakupenda vile ulivyo. Asifiwe. Si pengine mume akifika katika nyumba anakaribishwa na maneno machafu. Sasa wewe unaingia hapa mikono inarewarewa mikono kama mwanadoni. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia katika nyumba na huna kitu. Sasa wewe ni mume gani? Sasa kinywa chako hakijaguswa na kaa la Yesu. Haleluya. Yakobo pia naye pale anazungumzia kuhusu huo huo mdomo. Bwana Yesu asifiwe. 3 nafikiri kuanzia pale 7 mpaka 12 pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vinywa vyetu vinapobatizwa ama vinapokuwa vimemjua Yesu Kristo, basi mienendo yetu na tabia zetu zitabadilika. Tutanena yaliyo ya kupendeza, si ya kukwaza. Hata katika watoto wetu wanajifunza kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nikawa natoka pale nyumbani asubuhi, nimekuja nimevaa vizuri, lakini nilisema ya kwamba sitataki, ninabwaga tu hiyo shati tu. Lakini mtoto wangu anasema, mbona baba hujaingiza hiyo shati ndani hivi? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kumbe huyu mtoto naye anajifunza kutoka kwa Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii maneno yetu tunapoongea hata katika watoto wetu, watoto wetu wanaipokea na pia nao wanaichukulia practice. Haleluya. Sasa wewe mama, ukiwa ni mama wa kuangusha angusha, huyo mtoto wako wa kike anakuwa 5 times. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 7.
Anakuwa 5 times kwa sababu ya hayo maneno machafu. Unajua mtoto akishika jambo huwa analipeleka extra mile.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa akilijua zaidi, sasa huwa hata wale wenzake anawafundisha. Nafurahishwa sana na hawa watoto ambao wanakuja mahali hapa, ni wadogo, na hata pia kule mtaani, wewe ukifika hapo kama mzazi, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu. Mtu mkubwa na akili zake, mzee ama hata mama, hawezi kusema hilo jambo, na ameokoka yuenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sembusa atasema nakupenda mke wangu.
Hawezi tamka. Hawezi.
Yeye akiingia hapo, wewe nao unakaa sura mbili kama sijui sambusa ya mama Kenani.
Sambusa iliyokosa mafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haifai midomo hiyo. Matamshi yetu yakolee munyu. Haleluya.
Amina.
Na ukiwa hivyo basi hata wale majirani zetu watavutiwa na mienendo yetu. Hauwezi itwa katika mtu fulani umshauri ama uongee naye pasipokuwa ameona jambo ndani yako ambalo limempendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huu ni ujumbe ilikuwa nitauendeleze ni nino kinywa tu, lakini nawagusia gusia. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa katika ndoa inahitaji wanandoa wawe na vinywa vizuri, vinywa vilivyobatizwa na neno la Yesu na kuvutia ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapotiwa maneno ya pumzi ya Yesu Kristo ndani yako, basi maneno hayo ndiyo yatakayokuelekeza ndoa yako kuimarika ama kuboreka. Haleluya. Na ndoa yako inapoboreka, kwa nini watu wasivutiwe? Ikifika hapo mnaonekana mmekaa kama mke na mume mnaongea. Si watu wa kukwazana, si watu wa kupigana makelele, si watu wa ugomvi, bali nyinyi hukaa katika mkao na kujadili yanayopasa katika ndoa na kuendesha vizuri. Haleluya. Hivyo ndivyo inapasa wanandoa wawe kielelezo chema katika jamii. Midomo iliyotakasika ama iliyotahiriwa na neno la Yesu, ili hata wale ambao hajampokea Yesu wavutiwe na vinywa vyetu. Pigia Yesu makofi.
Imba, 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 imba,